Karibu mheshimiwa, ongea na watu wako.
Asante. Shenjero oye! Shenjero oye! Wanafunzi oye! Na wazazi na viongozi oye! Alo, ndende buyanzi bunyeshe khuba halala na munye. Neshiri khubola khukabere kabaka chira makhuwa kanje kalaba mimbe kabisa. Ndola isi imwamanga nende shibambala na nyambe bashira batsikhungo nenyi shisundi shikhukoyanyita sindio? Shikhuli halala. Aya, bolanga asante, asante nyeshe khukhushira munindi subuhi mberende program yendeire heyo lwanzireyo bandu beyo bene buyanzi bunyishi balabola bikhalekho nabo luhono lakini manya nacheritsa nabaomberitsa kalaha nabora lazima khali masakatere zikholakho bandu banje bishenjero khuli bulayi no kholi makosa khanicherere shindu shi. Asante muri muno. Inzi kwanza nanya khubola asante nyishi khandi chira mweri 9 mweri 8 nachenda mushinyalu ishe nekhaba ikura, nachenda mushinyalu ishe nembora ikasi nanya khumuhinzirira nikaba mutakhomba ikasi ani toto mwamba ikura inyeshe mweri 9 mweri 8 mwaka kubwere animondesa lisala linyeshe mpaka shikapu shanje shitula shimuli bangwana kombola asante kale lwana khaba ikura lwenolo khunende bindu namulakaza khumwenzera mushinyalu shindu shokhuranga nambora shinyalu sherweshe sherikala inyuma sana shichira makhuwa kamasomo nembora kamutakhomba ikura zakhwenzera makhuwa kamasomo anezi toto lomomba ikura yeneyo ndacha khumasomo ase umeri 9 khulomomba ikura khurandi michengo chisukulu mushinyalu emu shishiri kholekha khuta kamala muleri Mheshimiwa Dan nabola naranga muradi kwe gorofa isukulu abalanganga Ibakale Isukha North kutiriranga naranga muradi kwe gorofa isukulu abalanganga Eshitochi Isukha South kutiriranga naranga egorofa Emukoloso Muranda Ward nononde ndolere okhuranga muradi kwe gorofa Ileo Primary School mweri kwitanga mweri wa 10 zakhuranga muradi kwe gorofa musukulu ya balanganga Solio Secondary School Mwisukha Central londola Isolio zakhuranga muradi kundo kwe gorofa musukulu ya balanganga Eshitoto Isukha South Omwami Lwanga londola Ishitoto zakhuruma chairman wanjano chairman wa CDF alala nende committee nenya bitse bahenze khusukulu ya St. Albert's isukulu yeru Ishenjere bahenze khubambolele baripoti mu ofisi khwenya khulomba isukulu yeneyo khaliyo khandi ikase khwikhale nende principals nende bekitsi khuwulisana ikasi yakhonya khuwinzira mwekitsi wenyu Ishenjerano asabe munende tsiklasi chamunyala khurumishilakho kama computer lab anenze mbolele kamwimilili wa Mwachakula zakhutsa ilobya zakhukhaba balina mutsinjira tsyanje tsiosi mulere tsicomputer bana beru babe computer literate ashenjerano. Mwekisi wa Shenjero ambora munende i challenge ingale ye nafasi khupano lisukulu ibe nende inafasi endei kandi khonya khukhola miradi khuba nende space endei Mubolere andeche proposal khulere mu ofisi khuraenze khole khutsa khupano isukulu ya St. Gerald Shanjero. Likhuba lya khabili khubakho kamasomo khulere makhuba ke tsibasari. Lwana nekhaba ikura bashere mwalira mubala mumanyi khushindu shabalanga ibasari khuli shifwana ta. Kali kirikana mwichikhanga mwichikhanga ikirikali lero mwaka kuno nacheritsa nabola bana bosi beshinyalu abe wa day school, abe wa boarding school, abe wa college no university, nenya khuhakikisha bana beru banyolakho khabasari. Khali mang'ondo ka serikali kacheye kari lazima khukabane khutululane khali mpetere cha mundu anyolekho khatikhati. Nononde lwanitsi ano shenjendi butswa tawe, nitsikhana khwenzera khumakhuwa ke tsibasari kenako. Ndikhunenda khacheki khatsa khulekha shenjerano, ndikhunenda khacheki khatsa khutsa khusolio, khatsa khutsa Shidodo nende tsisukulu tsindi tsili khuimba khusukulu ino ala nende Shinyalu shosi kwa ujumla, kwa ajili ya hawa form ones ambao mlipeleka shuleni na wanahangaika na school fees. Bandu banje Shanjero, bandu banje Shinyalu kwa ujumla, mimi niliwaambia kama mtanipatia kura, mimi ile nafasi mtanipatia sitaitumia kwa manufaa yangu ya kibinafsi. Mimi haja yangu ni kuwatumikia, kwa sababu roho yangu imenituma kuwatumikia. Kama ni kazi ningelikuwa natafuta, labda ningeapply kazi kwa maofisi na makampuni kubwa huko Nairobi, lakini kwa sababu matamanio yangu na matazamio yangu ni kuwatumikia nyinyi na kubadilisha maisha ya watu wa Shinyalu, huo ndio mkazo nimeweka katika ratiba yangu ya kila siku. Mwambo anaanza kumusomera mwambola murio mwambola nzikhawenera mushinyalu ya Wakenya wandi bakonerayo khulero khandi mushinyalu, kwa sababu hapo awali zile siku za huko nyuma mlikuwa mkienda mkitembea huko Central, Rift Valley kwa kina Chelangat pamoja na sehemu zingine kule mahali viongozi wanajua kutafuta mali wakiletea watu wao, mnaona taswira ni tofauti. Sasa Shinyalu haina budi ila pia kubadilisha sura na taswira ya Shinyalu, kwa sababu mlinifanyia heshima mkanipa kura, na pia mkahakikisha yule kiongozi ambaye niliwaomba mumpe kura hapo juu, Rais William Samoei Ruto, pia mlinisikiza mkampatia kura. Kwa hivyo mimi nikienda kwake, mnafanya kazi yangu inakuwa rahisi, kwa sababu anajua nyinyi ni watu wangu na pia ni watu wake. Ama nadanganya? Si hivyo? Tuko kwa serikali ukosiwe ndokolera. Nimekuwa na rais hapa wiki iliyopita, mimi nikamwambia watu wa Shinyalu hawajui sura ya lami. Kando na kale kaulimi kaliwekwa kutoka Khayega mpaka Shinyalu, hakuna lami ingine hapa Shinyalu, ama iko? Nilidanganya ama ni ukweli? Wakati niliambia rais huo ujumbe, rais mwenyewe akaniambia, Ikana, umelia sana kuhusu barabara ya kutoka kiwanja ndege kuja mpaka Shinyalu kupitia Muranda kwa Shirosio, kuja mpaka Shinyalu mpaka Rondo, kupita hapa Mirembe, iconnect mpaka Chepsonoi. Sasa imewekwa kwa budget, tunaanza kutekeleza. Hiyo barabara itafungua biashara hapa Shinyalu kwa sababu inaunganisha kaunti tatu. Itatuwezesha kufanya biashara na kaunti ya Vihiga, itatuwezesha kufanya biashara na kaunti ya Nandi. Sasa hiyo ndio maendeleo sisi tunataka hapa Shinyalu. Jambo lingine ambalo linaendelea hapa Shinyalu, pia nimeenda kwa Mheshimiwa Rais nikamweleza Watu wa Shinyalu wako na furaha sana kwa sababu alitupatia Technical Training Institute inaitwa Sigalagala. Imesaidia watu wa Shinyalu, lakini sababu ilipromotiwa ikakuwa national, imekuwa ngumu kwa wazazi wetu ku afford mambo ya karo na school fees hapo, sababu ya competition kutoka nje. Mimi nimeomba rais nikamwambia nipatie technical training nyingine tuweke katika sehemu ya Ileo, na tayari request yangu rais ameapprove, tunaenda kupata TTI na tunajenga pale Ileo, ndio mandugu zetu wale wako pande hizo pia wapate kunufaika, Shinyalu ifunguke. Jambo lingine nimeomba transformers tuweze kufungua hii dunia yetu ya Shinyalu mahali hakuna stima, na tutatilia mkazo sana. Mambo ya ajira pia nashughulika nayo, kuhakikisha nafasi za kazi tunatafutia vijana wetu, na hivi karibuni mtaanza kuona kidogo kidogo katika kila kijiji, katika kila boma, kila nyumba utakuwa unasikia kuna kijana ametolewa hapa akaenda pale, ametolewa hapa akaenda pale. Sitakuwa specific kwa sasa, kwa sababu mambo yetu ya hapa nyumbani lazima pia tupange tukijua, ndio tusipate vita kutoka kule kwingine, si ndio? Tunaona kwa kasiri kerubene. Sasa hapo nimeongea bolere mluenda ukabate nafasi ukabate kazi bana bero bakarbari wakhonyeshe. Mimi pia mwaka huu niliahidi kwamba nitasimama na candidates wale ambao wanaenda kufanya mtihani mwaka huu. Nikawaambia wale watahiniwa wa darasa la 8, wale watahiniwa wa JSS, wale watahiniwa wa form 4, ili kupunguzia hao wazazi na walimu mzigo, kwa sababu hali ya uchumi imekuwa ngumu na imeumiza Wakenya wote bila kubagua. Mimi niliwaahidi nitawatafutia chakula candidates wa kule wakati wanafanya mtihani. Na hivi leo niko na habari njema kwa watu wa Shanjero, niko na habari njema kwa watu wa Shinyalu kwa jumla, ya kwamba wakati wa mtihani tayari nimefanya mipango ya kuhakikisha kila shule ambayo iko na candidates, ikuwe primary, ikuwe secondary school, nimewaletea mchele gunia moja ya kilo 50 na nikaongeza maharagwe gunia moja ya kilo 50. Na hii si tu kwa shule chache, bali ni kwa shule zote. Primary zaidi ya shule 100, secondary zaidi ya shule 50. Hii chakula iko hapa, italetwa hapa, mthibitishe. Sisi ni watu wa kusema na kutenda, jinsi tulifundishwa na Mheshimiwa Rais. Wale walimu wakuu ambao wako hapa wataliaise na ofisi, wataliaise na ofisi hapa. Kila mwalimu anapata, mwalimu mkuu ana sign, anapata chakula ya kupeleka kwa shule yake. Ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Tufanye kazi ama tulegee?
Mbere mbolekho Ikana alena. Shali mwana mutebutebe uyo. Basakhala bakhonya kweli.
Haya, hii ni nini? Mchele, si ndio? Walamano tingulwe. Huyu ni mtu yangu kabisa. Haya, tuchape kazi tusichape?
Tuchape tusichape? St. Albert General Primary School, gunia kilo 50 ya mchele, gunia kilo 50 ya maharagwe. St. Gerald's Secondary School, gunia kilo 50 ya mchele, gunia kilo 50 ya maharagwe. Sasa mwalimu anasema nataka kupokea kabla watu wakoe wengi. Karibu tulishe watoto wetu. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ama mmechoka? Tufungie hapo.